Naam, ukoo wa Fai ambao ndio wenye ushawishi mkubwa katika jamii ya Degodia umemteua Daktari Hassan Wehliye kuwakilisha jamii hiyo kwenye uchaguzi wa ugavana Wajir mwaka ujao. Hassan ambaye kwa sasa ni afisa mkuu wa tume ya kupambana na ufisadi Pwani aliteuliwa kati ya watu watatu walioeleza nia ya kutaka kuwania ugavana. Mohamed Abdi aliyebanduliwa kama gavana anatoka katika ukoo huo. Daktari Hassan sasa ana jukumu la kutafuta uungwaji mkono wa koo zingine za jamii ya Degodia na baadaye jamii za Ajuran na Ogaden.
After having a lot of processes, finally we settled on our brother Hassan Wehliye Khalid to be the flag bearer of the family.
It is my honor today to stand in front of you during this session, occasion that has led to my nomination as a governor nominee for the family, Fai family, and the entire Wajir. With a deep sense of duty and resolve, I accept the nomination by the Sultan and his team and our people.
We have unanimously, and the Sultanate and the leadership of the Fai Nation have unanimously agreed on one candidate who will be the flag bearer for the family, and that is Hassan Wehliye. We are here again to consult further with the rest of communities that make and constitute Wajir County.